Atajitambulisha anaitwa nani and then mastori kibao yanafuata.
Kwa majina naitwa Tundajema Suleiman Msindi, ni mtoto wa Suleimani Msindi Mtabazi ambao watu wengi mnamfahamu kama Afande Sele.
Okay. So Tunda, nataka kujua Afande Sele kwako wewe unamtafsiri au unamzungumza kama baba wa aina gani na ni malezi ya aina gani ambayo umepitiwa au umeweza kuyapitia kulelewa na baba peke yake?
Baba yangu namzungumzia, niseme baba ambaye ni tofauti na watu wanavyomuona huko nje. Baba ni baba mzuri sana. Mimi hata nikiambiwa nichague tena ningemchagua yeye kama baba yangu. Malezi yanayotupa ambayo amenipa mimi mpaka hapa nilipofikia, yani nisingefika hapa bila yeye. Malezi amenipa yeye, amenifundisha yani kuwa hajanilea kama mtoto sijui wa msanii ama yani ile mtoto kwenye spotlight sijui. Ehe, amenilea yani niwe mimi kama mimi, amenilea katika mazingira ya dini. Yani ni namna tofauti ambavyo alivyo nje na watu wengine.
Okay. Lakini pia ni challenges zipi au challenges gani ambazo kama mtoto umekuwa ukiziona baba akizipitia mpaka hapo ambapo umeweza kufikia?
Challenges ni nyingi. For example, haya mambo ya social media mtandaoni, unajua yeye ni anakosea, sijakataa, anakosea sana, lakini pia na mazuri yake. Sasa kwenye kukosea watu wanakuwa yani, siwezi kumforce mtu amuone vile namuona mimi, ni mzazi wangu. Akifanya kosa gani nitalalamika, lakini nita focus kwenye positive side kwamba nitaanza kusema itakuwa amefanya hivi kwa sababu ya hii, ila watu wengine wanatukana, labda mtu mwingine anamsema, wengine utasikia, yani kuna maneno mabaya yanasemwa na watu mitandaoni. Hiyo kwangu mimi ni challenge, kwa sababu kwa kawaida tu huwezi kujisikia vizuri, ama unasikia tu mtu, kwa sababu hata mimi nina marafiki, watu ambao wanamjua, wananijua mimi, utasikia babako anafanya kitu fulani, kwa hiyo nakuwa sijisikii vizuri, ila ndo maisha, sasa nafanyaje?
Na okay. So Tunda amejaribu kuelezea kwa uzuri kabisa the way ambavyo watu wamekuwa wanazungumza kupitia mitandao ya kijamii. Japo anasema kwa upande wake yeye hawezi akamforce kila mtu amuone baba yake vile ambavyo yeye anamuona, kwa sababu yeye anamchukulia kama baba bora na labda mazuri mengi ambayo amekuwa anayafanya kwa upande wake. Though anakiri kwamba anaweza kuwa na mazuri yake na mabaya yake pia, lakini kwake yeye kama mtoto mengi mazuri anayaona na hawezi akamforce kila mtu mtandaoni aweze kuyaona yale mazuri ambayo baba yake anayo. So unaelewa vizuri.
Oh yeah.
So kwa namna moja mengine sometimes yanamkata, unajua inakuwa kama challenges, lakini anakubaliana nayo kwa sababu ya maisha ambayo wamekuwa nayo. Lakini baba akiwa hayuko sawa huwa anakuaje, na kama mtoto wake au kama mtu wake wa karibu huwa unamjua vipi?
Oh yeah.
Baba yangu kwanza, honestly though, baba ni mzazi fulani yuko very strict. Yani kuna ni rafiki, lakini kuna ile side fulani, mfano kwenye masuala ya shule yuko very strict. Akiwa hayuko sawa, sasa anakuwa hawi rafiki tena, anakuwa ni mtu fulani yani either anakuwa mkali au unapata kuna ile tu yani tone ya mtu vile anavyoongea na wewe, najua kabisa haipo, kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi naye mpaka leo kutoka nimezaliwa, kwa I know him vizuri. Yani kuna anabadilika kitabia, tone anayotumia kuongea na mimi, maneno anayosema hivyo.
Na okay. Na ni vitu gani huwa akikaa mara kwa mara na wewe kama binti yake anaviongelea sana?
Sana sana kwangu mimi ni kusoma. Yani hicho kitu hajawahi kusema nilihisi hapa nikifika chuo baba ataacha kuniambia kwa sababu nimefika. Lakini hata sasa hivi utokea kitu cha kwanza utasikia mwanangu Tunda soma, ndio urithi wako, sina kingine cha kukupa. Yani kwa mimi hiyo ndio kitu ambayo mara kwa mara anaongea. Kitu kingine kwangu mimi mostly ananiambia anapenda kwanza kumwongelea mdogo wangu, na kingine kwangu mimi mostly ni hiyo kusoma, na labda napenda usijui uwe mwanamke wa dini kama Mheshimiwa Rais hivyo yani.
Okay. Na of course wengi wanajua au wengi wetu tunajua kile ambacho kilikuwa kimetokea miezi kadhaa hapa nyuma ambacho kilileta taharuki sana kupitia mitandao ya kijamii. Kama ambavyo umesema kwamba mitandao ya kijamii ni vitu ambavyo kuna vitu sometimes wanazungumza vinakukata kama mtoto, havikufurahishi, vinakufanya ujisikie vibaya. Nataka kujua baada ya hiki ambacho kilitokea hapa katikati, kama mtoto baada ya kukutana na zile clip ambazo ilikuwa inasemekana ni baba yako mzazi amezungumza, kwanza ulizichukuliaje, ulipokeaje, na kama mtoto ulizungumza nini au ulizungumza vipi na baba yako?
Okay, mimi kwanza hiyo masuala nilikuwa sijui, nilitumiwa na rafiki yangu WhatsApp. Akaniuliza, Tunda uko sawa? Yaani mtu tu anakuuliza. Nikamwambia niko sawa, kwa nini nisiwe sawa? Akanitumia hiyo voice note sijui clip ambayo na baba alikuwa anaongea maneno ambayo si mazuri. Mimi nimesikiliza. Kwa sababu nimesikiliza, sio kwanza sikusikiliza yote sababu I couldn't. Hapo nikampigia baba. Nilipompigia baba nikamuuliza, nikamwambia kwa nini umefanya vile? Akanieleza kwa hiyo kutokana na yeye imekuwaje nini.
Nikamuulizaje, unajutia? Kwa sababu hiyo ndio swali la kwanza nitakumaliza, huwezi kumsamehe mtu kama hata yeye mwenyewe hajajutia, si ndio? Akaniambia anajutia alichokifanya, hawezi kurudisha au kusema kwamba badilisha. Unachana siku hizi mitandao ndio hivyo, vitu vinasambaa haraka, hawezi kubadilisha, lakini anajutia. Nikamwambia kama unajutia, ule mkosea ni Mwenyezi Mungu, mimi nitakuombea na wewe pia uombe msamaha na naamini nitakusamehe. Na kama vile kajaga watu akaojiwaga kile akaomba msamaha Tanzania, na nilikuwepo naye nikajitahidi na mimi kuongea on his behalf kama ninavyoongea leo hivyo. Kwa that ndio kilichotokea. Nijisikia vibaya sana sana, kwa sababu sikuamini. Unajua, inasema hivi kweli huyu ni baba yangu? Yaani kwa nini amefanya hivi au ana shida gani? Naanza kujiuliza kuna kitu amefanya ama nini, yani ametumia mpaka imefanya aseme maneno kama hayo. Babangu huyu ameniambia kila kitu, mimi Tunda swali, Tunda anapenda uvae stara, Tunda nimesoma mimi shule ya Kiislamu, Tunda alinipeleka mimi shule ya Kiislamu. Leo hii ndo anasema maneno kama haya. Nilikuwa siamini, nilikuwa yani niliumia kwa sababu ni kweli alikuwa yeye, kwa hiyo nikaanza kuumia baada ya kuwa alishaamini yeye. Nilimuuliza kwa nini umesema vile, niambia kwamba ameumia sijui hivyo kifo cha rais nini. Nikamwambia yes, mbona Tanzania sema tumeumia, hamna mtu ambaye hajaumia, lazima unini umaintain ama udeal namna unavyo deal na hiyo grief, sijui niseme. Nikamwambia mbona sio kitu kigeni kwako, sisi tumefiwa na mama yetu, aliondoka mtu ambaye ulimpenda sana dunia hii na tuliweza kudili nacho, kwamba umeshindwa kudili na hili jambo lingine. Ndio akaanza kuniomba msamaha pale. Nikamwambia pia sio mimi wa kuomba msamaha. Nikaanza kumuuliza kama amejutia hivyo.
So amejaribu kuzungumza kwa urefu vile ambavyo aliweza kuzungumza na baba yake katika hali ambayo alikuwa nayo, lakini kitu ambacho aliweza kukifanya ni kumuuliza kama amejutia kile ambacho amekifanya, kwa sababu msamaha unaanzia pale kwenye mtu ambapo anaamua kuconfess au kujutia, sio? Unanielewa vizuri? Na ni katika kujua pia ni vitu gani mara nyingi mtu akivigusia kwa mzee wako huwa lazima hata kama alikuwa kwenye mudi nzuri atabadilika tu.
Kwanza kuna mimi hapa, kuna hivyo labda alimwambia kama nao hivi, unajua watu wanajua kwamba ni kama weak spot yake, mimi ndo his weakness, labda ndio tegemeo lake. Kwa mtu mwingine anaweza kumwambia sasa kitu, mwanao tumemwona hivi, unajua mwanao akifanya chuo vitu ambavyo sivyo kweli. Kwa hiyo hiyo kitu kwanza anabadilika. Alafu kuna kumwongelea mama yangu marehemu, hiyo kitu pia inamnini, yani inamfanya anakuwa off mood hivyo. Alafu kama nahisi ni mostly ni hayo.
Okay. Na kama mtoto ni kitu gani ambacho hujawahi kukizoea kabisa kwa baba yako?
Baba yangu ni rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho sikuzoea kabisa kutoka kwake labda ni yeye kunipokea mimi tuseme, au sababu nimeshazoea kwamba sijui nimeshasema ni rafiki. Kwa hiyo ni mtu ambaye naongea naye kama rafiki, akinifundisha, akinielekeza, ananielekeza kama rafiki. Kwa hiyo sasa ikitokea siku labda akanipokea au akanisema kwa tone ambayo ya ukali, kwangu mimi inakuwa ni jambo ambalo linanishangaza, kwanza linanitisha kwa sababu sijalizoea.
Na okay. Na nini ambacho kilishawahi kumdisappoint sana baba yako?
Mimi kuna makosa nilifanya wakati niko shule advance. Sasa nikarudishwa nyumbani. Kwa hiyo yale makosa nahisi nilivyo sasa baba hakunitegemea, hanijui mimi kama mwanafunzi wa namna hiyo. Hiyo kitu kilimuumiza sana, kilimdisappoint sana sana. Alikuwa tu ni maswali, mtoto na simu shuleni.
So Afande alimpeleka mtoto shule, matokeo yake mtoto akawa amemiliki simu. Sijui kama hiyo simu alimpatia, kama angempatia asingekuwa disappointed.
Toa wapi?
So baada ya kugundulika shule wakamrudisha nyumbani. Ndo kitu ambacho kilimdisappoint baba yake kwa namna moja ama nyingine, lakini Tunda ameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na baba yake, na of course Afande pia tulikuwa naye juzi, yeye pia aliweza kuconfess kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Mtoto wake pia ameweza kuweka clear vile ambavyo vilitokea. And that's it for today. Cha kijani kutoka kwa Tunda.
The Switch.